Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama tulivyoeleza mwanzoni kwa nafasi hii ya pekee ya kuwapata mashemasi wawili leo, na hawa kimsingi wanaingia katika ukoo na familia ya watumishi wa Mungu altareni. Na Injili ya leo inatualika kupitia tafakari hii na kupitia matendo makuu tutakayoyaadhimisha hapa kanisani kwamba tunapitia hatua kwa hatua ili tuwe watumishi wa wote, tuwe watumishi wenu. Na hawa ambao wanaingia leo kwenye daraja la ushemasi, waite tu kwamba mnakuwa watumishi wa wote, sio tu kwa kuwa mmekuwa mashemasi, sio tu kwa nguvu zenu wenyewe, lakini ni lazima tukiri kwamba kuna wengi waliohusika, kuna wengi wanaohusika na kuna wengi watakaohusika, ambao katika kuwaombea ninyi mtaendelea kuwa watumishi wa wote na mtaendelea kuwaombea. Ninapenda basi niwapatie tafakari hii ndogo na ushauri, niuite ni ushauri wa bure, hauna gharama yoyote, lakini una matunda mengi sana tukikubali kuufuata. Kama tulivyoeleza jana wakati tunafanya ibada ya kuwapokea, tulisema ni vizuri sana saa hiyo takatifu ilitukumbusha nafasi ya Yesu katika maisha yake kabla hajafanya maamuzi yoyote makubwa. Alijitenga na kusali pembeni, na hata hawa wanafunzi wake akawauliza, hamkuweza kukesha na mimi hata kwa saa moja? Basi ninaomba hilo liwe ni azimio kubwa kutoka kwenu, kwamba mnapoingia katika hatua ya ushemasi ambayo ni hatua ya kwanza ya utumishi wa wote, ya utumishi kwa wote, mumwangalie Yesu wa Ekaristi kama nguvu ya pekee katika maisha yenu, na sio kwenu tu mnaopokea ushemasi leo, na sisi sote tulioko hapa, kuchota nguvu ya pekee ya kiimani katika Yesu wa Ekaristi, kwa sababu tunaongea naye mubashara. Unajiweka chini ya maombezi yake na unamuomba yeye, na ikiwezekana kila siku. Kwa wale ambao tunashindwa kila siku, basi kila Alhamisi ambapo tumekuwa na utamaduni huu wa kusali saa takatifu. Kwa nyinyi mashemasi wateule, jengeni tabia hiyo, kumwomba Yesu wa Ekaristi, kuongea naye, kuzungumza naye na kuendelea kujikabidhi kwake kama jumuiya na kama mtu binafsi. Hautapungukiwa chochote, na usije ukathubutu hata kusema siku moja nimechoka mno. Hapana, tafuta nafasi nzuri kila wakati uweze kuongea naye. Pili, jitahidi sana kila wakati kujenga maisha yako juu ya neno la Mungu ambalo tumelisikia. Tumesikia masomo matatu. Nimechukua Injili leo, lakini jioni utakutana na somo la masifu ya jioni, na utakapokuwa shemasi utakutana na yale masomo ya kawaida, kipindi cha masomo. Lakini bila hivyo tunategemea kwamba uwe na Injili pia, uwe na Biblia chumbani mwako.
Jenga maisha yako juu ya neno la Mungu yanayotoka kwa neno wa Mungu. Ni neno la Kristo, ni neno la Mungu. Halitoki tu, halianguki tu. Daima linakupatia kitu cha kujifunza na kitu cha kukua na kukomaa. Katika utumishi wenu kwa ajili ya utumishi wa wote, hauendi hivyo kwa nguvu zako pekee, utashindwa. Kuna nguvu zingine zinazohitajika. Shikamana zaidi na uongozi wa kanisa, wakiwemo mashemasi wenzako, wakiwemo mapadri, wakiwemo maaskofu, wakiwemo makardinali, akiwemo Baba Mtakatifu. Lakini sio hawa tu, wakiwemo viongozi wa vyama vya kitume, wakiwemo viongozi wa halmashauri ya walei. Wote hawa tunawaita ni viongozi ndani ya kanisa. Shikamaneni nao, utaufurahia uongozi wao. Usiposhikamana nao, daima utakuwa ni mtu wa kulalamikiwa na wewe mwenyewe kulalamika. Kumbuka leo unafinyangwa kwa namna ya pekee kuwa mtumishi wa wote na sio kutumikiwa. Na la mwisho kabisa, sio katika umaana ama umaarufu au thamani, lakini tulibebe katika thamani ile ile kama haya mengine matatu ambayo nimeeleza. Maisha yetu yana misukosuko mingi, yana kasoro nyingi, yana mifarakano mingi. Tunapokuandaa katika kupokea daraja la ushemasi, tunakuandaa pia kuwa mpatanishi, mpatanishi wa hawa unaowatumikia, mpatanishi wa watu wa madhehebu mengine wasioamini hata katika Kristo, mpatanishi wa vyama mbalimbali vya kitume, na hata mpatanishi wa familia zetu, mpatanishi wa koo. Huwezi kuwa mpatanishi mzuri kama wewe hautazingatia kujipatanisha mara kwa mara kwa kutumia sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya kitubio. Haya manne, mashemasi wateule na wote tulioko hapa, ni mbolea kubwa sana katika imani yetu ya kumfuata Kristo na kumtumikia Kristo. Ukiyatibua utakuwa haumtumikii Kristo, utakuwa unatumikia kitu kingine ambacho kimsingi hatima yake sio nzuri. Ninyi tunapenda muwe watumishi wetu, muwe watumishi wa watu kwa mfano wa Yesu Kristo mwenyewe ambaye alitumikia mpaka dakika ya mwisho na kutoa uhai kwa ajili yetu. Basi mnapoingia katika ukoo huu wa watumishi wa altari, tambueni nguzo hizo nne kwa ajili ya raha kwenu na utumishi uliotukuka. Mungu awabariki sana, na wote tuliofika hapa, Mungu atubariki, tudumu katika kutoa maisha yetu kama watumishi wa wote. Tumsifu.